Kwa hiyo kama mama mchungaji alivyosoma kutoka kitabu cha Luka sura 21 mstari wa 15 mpaka 17 kwamba tutachukiwa na kusalitiwa, namba moja na wazazi, namba mbili ndugu, jamaa na marafiki, na haishii hapo tu kwamba hata wengine tutauawa na wanaotufahamu.
Nyemba.
Hebu soma hiyo mstari wa mwishoni hapo.
Anasema kwamba nanyi mtasalitiwa na wazazi wenu, ndugu zenu, jamaa zenu, rafiki zenu, nao watawafisha baadhi yenu.
Aha. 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 Nanyi
Nanyi mtachukiwa na watu wote kwa ajili ya jina langu. Sasa inakuwaje wewe unapendwa hapo sasa?
Nanyi mtachukiwa kwa ajili ya jina langu. Wewe unapendwa na kila mtu, unafurahiwa na kila mtu. Chunguza wokovu wako, ni vitu gani unaviachilia ili watu wakupende.
Kwa sababu tunaokoka, tunaogopa kuoffend watu.
Ehe.
Biblia inasema kwamba hii neno yenyewe tunalisoma kila siku linatuoffend. Au nyinyi wenzangu mnaposoma hii neno huwa haiwaoffend? Linakwambia this is sin, this is dirty, this is nasty, I don't want this and I want that.
Mungu tusaidie.
And you have to follow it. How so?
Mungu tusaidie.
Kwa hiyo inakuwaje mimi nakuoffend wewe kwa kuambia neno la Mungu? Alafu unasema unampenda Mungu.
Jesus. Jesus.
Hapo ndo ambapo inabidi tupaangalie sana.
Na ndipo hapa ambapo napenda tuwakumbushe, tujikumbushe na sisi kwamba ukiingia kumfuata Yesu, mahali pengine hapo Yesu anasema hivi, anasema kwamba lazima uhesabu gharama kabla hujamfuata Yesu.
Kabisa. Ndio.
Hiyo ilikuwa ni Luka sura ya 9 nafikiri. Anasema kabla hujamfuata lazima uhesabu gharama, kwa sababu itakugharimu kwanza ujidai wewe mwenyewe, uchukue msalaba wako umfuate. Sasa revelation ambayo nimeipata hapa ni kwamba sio tu kwamba tutachukiwa na kusalitiwa, lakini pia maandiko yanasema kwamba tutauawa. Sasa kuna vifo vya aina mbalimbali. Namba moja, kwanza wanaweza wakatafuta kuua karakta yako,
Maneno maneno.
wakuseme vibaya huko, uonekane wewe ni mtu mbaya kabisa. Wanaua karakta yako, kuua vitu ambavyo vinaweza kuaffect namna unavyotembea na Mungu. Namba mbili, sio tu kuua karakta yako, hata kuua vitu vyako. Kwa mfano, kuna watu wengine biashara zao zimeuawa kwa sababu ya chuki ya wokovu wao.
Jesus. Ni kweli pastor.
Inaogopesha sana, inaogopesha sana.
Inaogopesha sana. Na wakati mwingine wanaokuua sio wasiokoka. Wale ambao wamejiingiza ndani ya wokovu, wanaokoka wokovu wa juu juu.
Aha. Au wale waliopoa, waliokoka wamepoa kabisa.
My God, my God, my God. It's true.
Sasa wanachobakia nacho ni wivu na chuki. Umeokoka, unampenda Mungu, unaendelea mbele, unamwimbia Mungu, wanasema huyu naye ameokoka juzi juzi hapa tu, anakwenda mbele.
Aya, aya. Anajifanya kwenda mbele. Kwa sababu ukubwa, uzito wa wokovu sio umeokoka miaka 20.
Come on.
Uzito wa wokovu mtu anaanza kuwa ameokoka 2 years na akakupita kwa sababu ya power na the way anavyomtafuta Mungu.
Hallelujah. Hallelujah.
Ngoja niwaambieni watu wa Mungu, anointing of God haitokani na miaka mingi umeishi ndani ya wokovu.
Jesus. Aha.
The anointing of God inakuja kwa obedience unaompa Mungu.
Aha. Kwa jina la Yesu.
Watu wengine wanasema tunakemea mapepo. Hauwezi kuyakemea mapepo kama huna authority ya Mungu.
My goodness.
Hauwezi kupata authority ya Mungu kama huna tabia ya kumtii Mungu.
Hallelujah.
Wewe nenda jeshini wakupe zile mnaita nini?
Yes. Whatever it is.
Whatever it is, wanapewaga vyeo.
Vyeo vile.
Alafu unapoenda jeshini wakikupa command, wakikucommand useme vitu, nenda kwa watu, kwa wale askari wadogo, wape sheria nyingine.
Tofauti na ulivyo.
Watakuvua yale mavitu yote, wasema out.
Hufai.
Ufai kabisa.
Kwa sababu unapaswa kile ulichopewa kule juu ukilete kama kilivyo, ukifikishe kwa hao unaowasimamia.
Na in the ay, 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 ay. Kishuke mpaka chini. Mpaka chini. Aha, aha.
Na hapo ndipo Mungu anapata shida na baadhi ya watumishi, kwamba unasoma neno linasema hivi, unatafuta namna nzuri ya kuwatafsiria wasikukimbie kanisani, waendelee kukupenda.
Tumishi. Ya kubadilisha.
Unatafsiri juu juu, unakwepesha. Makanisa mengine ukienda kanisani wanasoma tu Biblia, wakimaliza kusoma hilo neno wanasema ibada imekwisha. Hakuna kufundishwa. Unakuta washirika wana kiu ya kutaka kujua neno la Mungu, kiu ya kutaka kujua Mungu anasema nini, kiu ya kutaka kumsikia Mungu anasema nini.
Jesus.
Ni muhimu sana kujua kwamba wokovu, wokovu, wokovu sio Sio tu mambo ya mchezo mchezo, wokovu una gharama.
Vitu vya mchezo mchezo. Una gharama. Na kitu kingine tuongeze. Pastor Donis ameongelea kuhusu kuuawa.
Kuuawa. Aha.
Sisi watumishi wa Mungu, sasa naongea na watumishi wa Mungu.
Aha.
Unajua tunapokwenda makazini, mabosi wanatuangalia kazi zetu.
Aha. Aha.
Ukimaliza kazi wanaichunguza.
Aha.
Unaiheshimu kazi ya kazini kwa sababu bosi anakuchunguza.
Aha. Aha. Aha.
Lakini unapokuja kwenye kazi ya Mungu unaifanya kiholela holela.
Come on. Come on.
Kwa nini? Kwa sababu mind yako haikwambii kama huyu bosi wangu ambaye ni Mungu anakuangalia ukiwa bafuni, anakuangalia ukiwa sebleni, anakuangalia ukiwa chumbani.
Mbinguni. Aha. Come on. Come on.
Huyo ndio wa kumwogopa kuliko mabosi wengine.
Hallelujah. Kwa jina la Yesu.
Lazima tubadilike kanisa. Ili kanisa sasa hivi sio kanisa ambayo Yesu anakuja kulichukua.
Tusaidie Yesu.
Biblia inasema kwamba anakuja kulichukua kanisa ambalo halina mawaa wala makunyanzi.
Tusaidie Yesu. Halina.
Sasa haya makunyanzi yote inakuwaje?
Kwa jina la Yesu.
Lazima tuwe na zili ya Mungu. Najua kuna watu wengine wanatuangalia wanasema yani huyu bwana na mke wake wanahubiri, lakini we have the zeal of God.
Tusaidie Yesu.
When we see the church, the body of Christ inaenda na yumba yumba tu hivi.
Katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu.
Haiwezekani.
Haiwezekani.
Lazima Bwana abadilishe kanisa. Na wewe unayetusikiliza, lazima kama umesikia vitu ambavyo tumevigusa, ambavyo vinagusa moyo wako, muombe Mungu akutumie, akubadilishe, akutumie kwa kizazi kijacho.
Hallelujah. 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 Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda kumaliza, tuseme maneno machache tuweze kuomba.
Hallelujah.
Kama unajua kwamba ujumbe huu umekukumbusha ule ulokole wa cream, ule ulokole wa kweli, ulokole ambao unasikia kama Mungu anatembea na wewe, mapepo yanakuogopa.
Thank you Jesus. My God. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Nasikia nguvu inapita mpaka kwenye mwili kabisa.
Ule ulokole, kama unasikia kwamba ulipoteza ule ulokole, leo tunataka kukukaribisha urudi tena, ukamate ule ulokole, ukamate ule wokovu ambao Biblia inazungumza.
Haya. Hallelujah.
Na saa hii tunakwenda kuomba. Tunapenda uombe pamoja na sisi.
Hallelujah.
Hebu tuombe.
Hallelujah.
Kama wewe unapenda kurudisha tena mahusiano yako na Mungu, unapenda kumrudia Yesu tena, umkaribishe kwenye maisha yako, ulipoteza ule uamsho wa kumuomba Mungu, maombi huombi tena, unaomba juu juu, unajisikia kabisa kwamba hauko sawa sawa na vile ulivyookoka mwanzoni.
Hallelujah.
Umesikia mafundisho mbalimbali yamekuchanganya, yamekuchanganya kwa sababu umepoteza ile cream, ile original wokovu. Hebu fuata sala hii kwa ajili ya kumpokea Yesu tena na kurudia tena pale Yesu alipokukamata mwanzoni. Tuombe. Sema, Bwana Yesu, ninakuja kwako, nina dhambi, ninaomba unisamehe, ninakukabidhi maisha yangu, nitakase Yesu, nisamehe tena, nipokee, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Bwana Yesu, nakuja kwako. Nina dhambi, ninaomba unisamehe. Ninakukabidhi maisha yangu, nitakase Yesu, nisamehe tena, nipokee, ondoa jina langu katika kitabu cha hukumu, liandike jina langu katika kitabu cha uzima.
Tangu sasa namkataa shetani, nakataa mambo yake yote, nakataa uongo wote.
Tangu sasa namkataa shetani, nakataa mambo yake yote, nakataa uongo wote.
Ninakupa Yesu maisha yangu, nitakase, nisafishe katika jina la Yesu, Amen.
Ninakupa Yesu maisha yangu, nitakase, nisafishe katika jina la Yesu. Amen.
Hebu tukuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunamleta mikononi mwako ndugu yetu huyo ambaye ameyatoa maisha yake tena kwako.
Haleluya, haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Katika jina la Yesu Kristo tunakwenda kinyume na tabia chafu ambazo zilimuingia na kushuka kiroho.
Haleluya. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth.
Katika jina la Yesu Kristo tunaomba nguvu yako Roho Mtakatifu ikamguse na kumfungua.
Tunaenda kinyume na kila roho katika jina la Yesu. Haleluya.
Nguvu yako Roho Mtakatifu ikaweke moto mpya, moto mpya, moto mpya katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Ndio Bwana, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu.
Mguse Baba, mguse. Haleluya.
Haleluya.
Tunawaombea wagonjwa, walio wagonjwa, wanaosikia mafundisho haya, gusa mioyo yao, ponya magonjwa yao katika jina la Yesu Kristo.
Oh yes God, in the name of Jesus. Katika jina la Yesu tunaenda kinyume na magonjwa, tunaenda kinyume na mapepo, tunaenda kinyume na nguvu za giza, tunaenda kinyume na kila uchafu ya yule adui.
Katika jina la Yesu. Kansa, tunakemea kansa kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa damu ya Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Magonjwa mbalimbali tunakemea kwa jina la Yesu.
Haleluya. Pokea, pokea katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo.
Hoba shaba ndobo hosha, kwa jina la Yesu Kristo.
Asante Baba kuwagusa watu wako. Haleluya.
Haleluya.
Haleluya. Mungu akubariki sana.
Ah, ya, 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 ya.
Asante kwa kutusikiliza leo, na Mungu akubariki.
Bless your holy name, Jesus. Worthy, worthy, worthy.
Usiache kusikiliza mafundisho yetu hapa YouTube.
Madobo hoshekeleba.
Tunafundisha mafundisho mbalimbali. Mungu atakugusa.
Namandoshi.
Ukitaka kuwasiliana na sisi, tuko kwenye Facebook Pastor Donis Nkone, na Facebook nyingine Pastor Donis and Nnunu Nkone.
Ayana. Hallelujah. Hallelujah.
Tunapatikana Facebook, na uweze kutuandikia namba yetu ya simu, utaiona baada ya maelezo haya.
Moko.
Mungu akubariki tena, tutaonana tena wakati mwingine.
Hallelujah.
Bye bye.
Hallelujah. Bye bye.
Haleluya.